Baadhi ya mazao kwa maana ya mbaazi, dengu, choroko, ufuta tutayatengenezea a bigger document ya partnership kati ya sisi na India na trade facilitation ili kesho na kesho kutwa kusije kukatokea taharuki yoyote iliyopo. Ninajua wamesema specific date kwamba bill of lading ambayo ina tarehe maalum nadhani mwezi March, baada ya hapo hawatopokea mzigo kutoka Tanzania. Nadhani hili jambo tutalimaliza kwa sababu tumekubaliana na balozi kwamba yeye tayari kisha waeleza serikali ya India umuhimu wa kuiondolea Tanzania kuwa sehemu ya restricted crop yetu kuwa restricted ili waweze kuifungua, kwa sababu tuna bilateral relation, tuna mahusiano ya trade kati ya sisi na India, na wao wameshafanya research ya baadhi ya maeneo ambayo wanadhani kwamba tunaweza kupartner, na sisi tumekubaliana leo nitaunda kamati timu maalum itakayoongozwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo ambayo atafanya kazi na timu ya serikali ya India ili kuweza kutengeneza framework kubwa ambayo inahusisha maeneo mengi.
Today I called on His Excellency the Agriculture Minister. As you know, agriculture remains a very important component of India-Tanzania relationship. We keep it as a priority sector in our future cooperation. Like Excellency Minister mentioned about the areas we are going to cooperate, I would add on to that few things. After the reforms that have been announced by Her Excellency President Samia Suluhu Hassan, the Indian business has taken note of it. They are encouraged. Now we are getting a lot of queries from Indian business, particularly in agro-processing sector, who want to come and set up agro-processing plants. So we are encouraging Indian investments, Indian business people to come here to engage Tanzania as a long-term partner. Of course, the export has seen a massive growth in last 1 year. The agriculture export is the highlight of that export growth. Like we saw the export growth in soybean, in cashew, in pigeon pea. So I think in coming years, it calls for a very comprehensive engagement in agriculture sector. And today I'm really happy that His Excellency the Minister was all positive. He has assured that we will have institutional mechanism to take forward the agriculture cooperation. So I'm really happy and thankful to the Minister. Asante sana.